الحمد لله الذي عظم العلم والعلماء، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وبعد. طيب، أيتها الطالبات، حان وقت درسنا اللغة العربية هنا في المركز، وكما هي العادة كل يوم السبت والأحد نأتي هنا تلمذا باللغة العربية وما سواها. فأهلا وسهلا ومرحبا بك. لكن كذلك نرحب جميع المتابعين والراغبين إلى التعلم باللغة العربية أينما كانوا في العالم، كي نتعلم اللغة العربية معا. وكما هي العادة نكرر معا ثم نعود ثانيا للشرح. مفهوم؟ طيب، كلكم بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لسان العربية،
لسان العربي،
لسان العربية،
لسان العربي.
مقطعات الكلام،
مقطعات الكلام،
مقطعات الكلام.
مقطعات الكلام.
ها هو رقمه،
ها هو رقمه،
ها هو رقمه،
ها هو رقمه.
0 6 2 3 1 3 2 6 0 5.
0 6 2 3 1 3 2 6 0 5.
طيب، أجيء ببطء،
أجيء ببطء،
أجيء ببطء.
أجيء ببطء.
لحم نيء،
لحم نيء،
لحم نيء،
لحم نيء.
لحم ناضج،
لحم ناضج،
لحم ناضج.
لحم ناضج.
مسحوق التجميل،
مسحوق التجميل،
مسحوق التجميل.
مسحوق التجميل.
فالعجب العجاب،
العجب العجاب،
فالعجب العجاب.
فالعجب العجاب.
انظر إلى هناك،
انظر إلى هناك،
انظري إلى هناك،
انظري إلى هناك.
انظر إلى هناك،
انظر إلى هناك،
انظري إلى هناك.
انظري إلى هناك.
أحمر الشفاه،
أحمر الشفاه،
أحمر الشفاه.
أحمر الشفاه.
مرحبا بك بصناعة الكعك للعيد،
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 مرحبا بك لصناعة الكعك للعيد.
مرحبا بك بصناعة الكعك للعيد.
Naam. Hata ukiacha ile pia haina shida eh? طيب، طباخ الكهربائي،
طباخ الكهربائي،
طباخ الكهربائي.
طباخ الكهربائي.
سجادة، سجادة.
سجادة، سجادة.
وقع هنا من فضلك،
وقع هنا من فضلك،
وقع هنا من فضلك.
وقع هنا من فضلك.
طيب، بعد نكرر مع الآن إن شاء الله ندخل مباشرة. Kwa hiyo baada ya kukariri kwa pamoja hivi sasa tunaingia moja kwa moja fi sharhi hadha ad-darsi, katika kusherehesha darsa hii. Mafhum? Tayib, lakin qabla ash-sharh tadhakkari, kumbuka kwamba annana nawaina wa azamna an nataallama al-lughata al-arabiyya, tumekusudia kujifunza lugha ya Kiarabu. Walidhalika nati huna, na kwa maana hiyo ndo tunakuja hapa kila yaumi sabti wal ahadi, kila Jumamosi na Jumapili tayari hapo, kai nataallama al-lughata al-arabiyyata wa ma siwaha. Fama alhadafu, lengo ni nini? Alhadafu, lengo an yastatia kullu minna, aweze kila mmoja wetu ala takallum bilugha alarabia aina makana, kuweza kuizungumza lugha ya Kiarabu popote atakapokuwepo, wa fi jamil majalati, na katika nyanja mbalimbali aizo, kwa maana zote. Wa min dhalika sababi, na kwa sababu hiyo nukadimu ilaik, tunakuleteeni mufradatin wa muqattaati alkalami almukhtalifa, maneno kwa maana misamiati pamoja na zile ibara fupi fupi mbalimbali, kai Tastatia an tatabahara, ili uweze kuogelea, watatawassaa fi tahadduth al-lugha al-arabia, na uweze kujitanua hasa katika kuzungumza lugha ya Kiarabu. Fa alaika bihifdhiha, ni juu yako kuyahifadhi maneno kama hayo maibara, kai tataawada, ili uweze kuzoea. Wa alaik kadhalika an tukthira atahadduth, na juu yako pia kuzidisha kuzungumza. Maa kulli shakhsin ta'taqidu annahu ya'rifu al-lughata al-arabiyya, pamoja yani uzungumze na kila yule mtu ambaye unahisi kwamba anaelewa lugha ya Kiarabu. Fatahaddath ma'a duna istihya, zungumza naye bila ya haya wala khajali wala oga. Wabittibai hadhihi alkhutwat, na kwa kufuata hatua kama hizo, la shakka baada ashhurin qalila, hapana shaka baada ya miezi michache kabisa, satara, utaona kaifa yartafi'u mustawaka lughawiyya, namna kinavyoinuka kiwango chako cha lugha, min sufla ila al-ulya, kutoka chini kwenda juu. Wa nasalullaha jalla wa ala an yuwaffiqana ila dhalika alhadaf, na tunamwomba Mungu atuwafikishe juu ya lengo hilo. Tayib, baada hadhihi atadhkira, baada ya ukumbusho huo, alana inshallah nadkhulu sawiyan, tuingie kwa pamoja katika darasa yetu ya leo hii. Tayib, kullukum ha huwa raqmuhu.
ها هو رقم.
Tayib, kwa hiyo kuna mtu yahtaju ila raqmi fulan, kuna mtu ana shida au huwa bihajatin ila raqmi fulan, ana shida na namba ya fulani, ana shida na namba ya nani? Fulani au fulanat, kama wa kike fulana tu, wa kiume fulani. Tayari hapo eh? Kwa hiyo ukamwambia ha huwa raqmuhu, hii ndo namba yake. Maana yake hii ha mara nyingine inatumika kama khudh, chukua, mara nyingine inatafsiri chukua. Ukitafsiri chukua namba yake, hu raqmu, namba hu, huyo mwanamme. Kama mwanamke tutasema raqmuha. Tushafahamiana hapo eh? Raqmuha, namba yake mwanamke mmoja. Nafikiri kwenye dhamiri tunakumbuka, si ndio? Na ukisema ha huwa raqmi, chukua namba yangu, au hii ndo namba yangu, inategemea tena unahitaji hapo kwa Kiarabu. Hadha huwa raqmi, au ha huwa chukua, au ha huwa raqmi, ndo namba yangu. Na hii hapa ndio hakika namba yangu tayari, nimeiweka mfano tayari hapo eh. Wada'tu huna mathala, nimeiweka hapa kama ni mfano. Kwa hiyo pengine unaweza ukataja kwa Kiarabu sifrun ndo zero, sifrun sita ndo sita, ithnan mbili, thalatha tatu, wahid moja, thalatha tatu, ithnan sita, sifru khamsa. Mafhum? Ha huwa raqmi, kama ni mimi ningesema hii hapa ndiyo nambari yangu tayari. Wa hadha huwa raqmi haqa, na hii ni namba yangu kweli kweli tayari hapo eh. Tayib. Kullukum aji'u bibut'in,
أجيء.
nakuja taratibu. Neno bibut'in yani kinyume cha neno bisura, haraka. Ukimwambia mtu bibut'in, taratibu, pengine sikajiumiza. Bibut'in. Ukimwambia mtu takallam, zungumza, bibut'in, zungumza taratibu, usizungumze haraka, maana yake bibut'in. Takallami kama ni wa kike tayari hapo eh. Kwa ajiu nakuja, filu mudhari ya filu jaa yajiu a kwa mimi, ikiwa najiu tunakuja. Aina anta al'an, uko wapi? La takun saria, usiwe haraka. Ana ajiu bibuti, mimi nakuja taratibu. Liannani maridhu alyawma, leo naumwa. Hatari hapo eh. Anta la taarifu hali, wewe hufahamu hali yangu tayari. Tayib, kwa hiyo ajiu nakuja. Ukisema akulu bibutin, nakula taratibu. Na ukimwambia mtoto kula taratibu, kwamba asiwe anapiga tonge kubwa au haraka kabisa, unaweza kumwambia kul, ukatumia fulu amri, kul bibutin, kula taratibu. Basi haraka haraka. Tayib, kullukum lahmun nayiun.
لحم ني.
Maana kalimatani hapa tu, hii ibara imeundwa na maneno mawili. Maana kalima lahmun, ma maana lahmu? Lahmu ni nyama, nayiu kitu kibichi ambacho hakijapikwa, ima kibichi kwa maana ubichi. Lahmun nayiu, nyama mbichi ikiwa imeshapikwa, mfano ndio tunakusudia imeshaiva, nadhijun. Au unaweza ukasema lahmun matbukh, iliyopikwa. Nadhiju. Kwa hiyo ukisema hata almauzu nadhijun, ndizi Imeiva ni mbivu. Ukisema almauzu nayi, mtu anaweza kukuuliza pengine umemwambia alyamu inshallah saatbakhu almauza, leo nitapika ndizi. Sasa anakuuliza halil mauzu nayiu am nadhij, ndizi mbichi au mbivu? Tayari hapo pengine mshabiki wa ndizi mbichi au mbivu. Tayari nayiu, jambo lolote. Ukisema manju nayi, embe mbichi. Kwa hiyo usije ukajiuliza kwa sisi tuliozoea ile embe mbichi tunaongea mchuzi, ima wengine kwa maarufu wanaita kama ni koga, tunaita kwa Kiarabu manju, manju, manju nayiu, embe mbichi, nayiu, nayiun. Ikiwa mbivu tena nadhichun. Tayari hapa. Tayeb. Kwa hiyo tunaondoka hapo. Tayeb, kullukum mashuqu tajmil.
مسحوق.
Tuna neno linaitwa mashuqu tajmil. Tajmil maana yake ni kujitia uzuri. Tuseme masdari ya tajammala, amejifanya mzuri, ujamil. Kwa mashuqu tajmil, hii ni poda kwa Kiarabu inaitwa, ipo huita budar, lakini pia inaitwa mashuqu tajmil, poda kwa Kiarabu inaitwa hivyo. Ukienda dukani, lile duka mfano la maswali ya vipodozi la nini tare, yaani duka la attar. Attar ndo muuza vipodozi kwa Kiarabu tare, attaru au mafuta kama yale mambo ya mafuta hayo, attar. Akiwa wa kike muuza vipodozi ataitwa attaratun, ataitwa hivyo tayari hapa. Kwa ukitaka duka la maswali labda vipodozi tuta dukanu al-utur tayari. Tayib, kwa hiyo ina maana hapo mashuku tajmil ni poda. Kadhalika kullukum falajabu alujabi.
فالعجب.
Ma maana falajabu alujab? Anta raaiti shay'an ajiba, umekiona. Anti raaiti shay'an ajiba, umekiona kitu cha ajabu. Sasa falajabu alujab, cha ajabu zaidi. Tayari hapo hii sasa falajabu alujab, au kinachoshangaza zaidi au cha ajabu zaidi. Falajabu alujabi, cha ajabu zaidi. Pengine maneno unaendelea mbele kusema lam yahlur ila almadfan, hakuja hata mazikoni. Mfano labda inategemea ibara unaizungumza vipi mbele, kwa sababu hapa tuko katika kusoma ibara ambazo zitatusaidia kwa ibara hii na ile na nyingineyo, utafikia kwenye lengo. Kwa hiyo falajabu alujabi, cha ajabu zaidi. Kumbe nitaka kusema kwa Kiarabu au cha kushangaza zaidi, natumia neno falajabu alujab. Tayib, kullukum undhur ila hunak. Angalia kule, hunaka kule, labda kuna jambo fulani. Sasa katika fi'l amri Kiarabu, undhur unamwambia mwanamme angalia, akiwa wa kike undhuri, inategemea. Kwa hiyo ndio maana tukaweka fil qausaini kwenye mabano mawili, undhur lidhakar, hii kwa mwanamme, wa undhuri lilmuannath, kwa mwanamke. Tayari hapo eh? Undhur, angalia, kama ni wa kiume unamwambia angalia, ila huna, angalia kule. Tayari hapo. Undhur ila huna, angalia hapa. Undhuri, tayari, angalia kama mwanamke. Tayib, kullukum ahmaru shafahi. Hii ndo rangi ya mdomo kwa Kiarabu inaitwa ahmaru shafahi, wenyewe Arabu. Kwa ukienda kwenye hilo hilo duka tuliosema ana bihajatin ila ahmar ashafahi, nahitaji na shida na rangi ya mdomo. Hal tujadu, ipo? Kama unauliza hal yujadu, inapatikana. Hal yujadu ahmaru shafahi, tare. Kwa kama unauliza swali hal yujadu, je ipo? Tare. Naam yujad. Tare hapo. Anta wa maluka faqat, wewe na pesa yako tu. Naam yujadu anta wa maluka faqat, wewe na pesa yako tu. Anta wa maluka faqat. Haya, tayib, kullukum marhaban biki lisinaati alka'ki lil'eid.
مرحبا بك.
Haya, tuna ibara hiyo marhaban biki, karibu. Kwa hiyo hapa pia tunajifunza kitu kumkaribisha mtu akiwa waume nini, akiwa mwanamume tunasema marhaban bika, itabidi ibadilike hapa.
Karibu. Na pia kuna ahlan, ahlan bika pia ipo, lakini hapa tumependa tutumie kwanza marhaban bika, na wakiwa wawili marhaban bikuma, karibuni. Sawa hapo eh? Iwe wanaume ima wanawake ima jinsia tofauti. Marhaban bikum, karibuni nyinyi wanaume wengi. Marhaban bikunna, karibuni nyinyi wanawake wengi. Swali linakuja, je, ikiwa pana mchanganyiko wa wanaume na wanawake tunatumia wingi wa kiume huu hapa, marhaban bikum. Hata kama atakuwa wanawake milioni 1 na pana mwanamume mmoja anabebesha wingi wa kiume, lugha ya Kiarabu inatumia hivyo. Kwa marhaban bika, karibu. Kwa hapo kwa sisi tumejalia aliyekaribishwa pale, sisi tumejalia ni mwanamke tayari hapo eh? Marhaban biki, karibu, lisinaati alkaki, kwa ajili ya kutengeneza keki, lilaidi, kwa ajili ya sikukuu. Tayari hapo eh? Ibara amekuja mtu mna kazi yenu ya kutengeneza keki, kwa hiyo naambia au liidadi alkak, kwa ajili ya kuandaa keki. I'dad, aadda, ameandaa eh? Kuna filu inaitwa aadda, kuandaa. Jumla katika zinatumika sana. Aadda yuiddu, anaandaa. Yuiddu, anaandaa. Aidda, andaa. Aidda, andaa kama mwanamme. Kama mwanamke aiddi, andaa. Kama mwanamke amri yake aiddi, aiddi, aiddi alka'ka alkathira, andaa keki nyingi. Saajiu, nitakuja. Afwan, aiddi, andaa. Aiddi taam, andaa chakula. Tayari hapo ndo jumla ya kupika. Kwa ina maana aiddi alka'k, kama unamwambia mtu alka'ka, ina matamshi mawili, kaka au wengine wanaitamka kaka tu, zote zinatumika. Tufahamiana hapo eh? Kwa hiyo hapa swinaa ni masdari ya swanaa, ametengeneza. Swanaa yasna, wanatengeneza. Swinaa tu kutengeneza. Kwa hiyo sasa hii lamu hili kwa ajili. Kwa hiyo marhaban biki ya Fatima mathala, karibu ya Fatuma, lisinaati alkaki, kwa ajili ya kuandaa keki, lilaidi au liidadi, masdari sijaiweka eh? Aadda yuiddu, aidda. Hapa alikuwa anatoa mfano tu, kumwambia mtu aidi, kama mwanamke andaa, mwanamume aidda. Kwa sababu kuna tofauti ya sasa ile kuandaa, nataka niseme kuandaa masdari i'dadu, tayari hapa i'dadu shai, kuandaa nini? Chai, ndio kupika kwa maana nyingine. Tayari i'dadu shai, i'dadu al-kak, i'dadu al-asha, kuandaa chakula cha jioni au usiku, i'dadu al-iftar, hakadha. Kwa hiyo sasa ina maana hapa akisema marhaban biki, karibu, lisinaati al-kaki, kwa ajili ya kutengeneza keki, au unasema li'idadi al-kaki, kwa ajili ya kuandaa nini? Keki. Tayari lilaidi, kwa ajili ya nini? Eid. Tayib, kullukum tabakhul kahrabai.
طباخ الكهرباء.
Tabakhul kahrabai ni ile kuka, kuna yale majiko ya wanaopikia umeme wale, inaitwa kwa Kiarabu tabakhu, maana jiko la umeme, kuka ile ya kupikia, ambayo wengine ndo wanapikia mule, inaitwa tabakhu alkahrabai. Asili ya neno kahraba umeme, ukichanganya tabakhu alkahrabai. Na ikija tabakhu alghazi, jiko la gesi wala wanaotumia ile, tutaita kwa Kiarabu tabakhu alghazi. Ghazu ndo gesi, asili ya hilo neno ghazi. Kwa hiyo unaweza kuulizwa kwa Kiarabu unapikia jiko gani? Ah, ana atbakhu bi tabakhi alghazi, napikia gesi. Ah, napikia maswali ya nini? Labda mafya, si ndio? Kwa Kiarabu anaitwa tabakhu, inaitwa al-athafi, atbakhu bil athafi. Athafi ndo mafya, wal hatabi na kuni. Hatabi inategemea. Ah, napikia mimi mfano atbakhu bil fahmi, napikia maswali ya mkaa. Fahmi inategemea mafhumu. Tayib, kullukum sajadatu. Sajada ni msala ule tunaosalia, ule unaitwa ule ambao unanunuliwa mara nyingi dukani au misikitini na kuwepo, inaitwa sajada tu, msala ule wa kusalia.
Ndio inaitwa sajada, kwa sababu mtu anasujudia ndio kaitwa sajada tu, msala ule wa kusalia. Tayib, kullukum waqi' huna min fadlik. Waqi', weka saini, huna hapa, min fadlik, kwa ihsani yako, yani kwa ndio hii min fadlika, ndio ile tafadhali, tafadhali, min fadlik au lau samaht. Waqi' huna, umeambiwa ni Mwarabu, pengine kuna unataka kupewa pesa, kwa hiyo umepewa karatasi, unaomba waqi' huna, kwa sababu ndo maana yake nini? Waqi' huna. Akiwa mwanamme, akiwa mwanamke, waqi'i, weka saini, waqi'i huna, weka saini hapa tayari hapa, min fadliki, waita kwa au min fadliki, min fadliki. Hapa mwanamme min fadlika, kwa mwanamke min fadliki. Waqi'i ya Maryam huna, weka saini hapa. Kwa hiyo ina maana tauqi', ile saini yenyewe kwa Kiarabu inaitwa tauqi'. Tayari hapo ile inaitwa tauqi', ndo saini kwa Kiarabu. Tauqi', masdari ya hiyo fi'lu tauqi'un, ndo saini kwa Kiarabu inaitwa tauqi'. Tayib, ara tauqi'an huna, naiona saini hapa. Liman ni ana? Huwa li, hiyo ni yangu mimi, huwa li. Tayib. Kwa hiyo kwa ufupi tu darasa leo ilikuwa tuna takriban ibara kama 10 hivi, na kwanza tumesema ha huwa rakmu, hii hapa ndo namba yake. Kama namba yangu tumeshasema rakmi, kama ni namba kwa mtu anaweza kuambia ya fulani afwan, hal yumkinuni an ajida raqma Khadija mathalan, naweza kupata namba ya Khadija. Mfano mtu kaja kwa Kiarabu, hal yumkin, naam, ha huwa raqmuhu, chukua hii hapa namba yake, raqmuha kwa yeye itakuwa tayari. Hal yumkinuni, je naweza, ndo inawezekana mimi, yumkinuni, hal yumkinuni, je naweza mimi, an ajida, kupata, wajada si kupata, si ndio? An ajida, kupata, rakma fulani, namba fulani, inategemea pa unaweza kuja naam, yumkin, anamwambia naam, ndiyo, yumkinu, inawezekana. Au anaweza kwambia naam, ndiyo, anaweza kukujibu jawabu la ufupi, lima la yumkin, lima la yumkinu, kwa nini isiwezekane? Maana yake ndo inawezekana. Kuna wakati jawabu linakuwa kama lima la yumkin, lima la yumkin, kwa nini isiwezekane? Maana yake ndo hapo utakuwa ushaingia matumaini utaipata tayari hapo. Kwa nini isiwezekane? Maana yake atakupa hiyo namba. Kwa hiyo kadhalika tukaona, na kama unahitaji kwa Kiarabu ndo unasema 0 6 2 3, inategemea, kuna namba kuzichukua mbili mbili, 0 6 23 23, inategemea, lakini kwa njia ya urahisi mara nyingine bora 0 6 2 3 1 3 2 6 0 5. Mafhum? Tayib, hadha huwa raqmu, hii ndo namba yake. Au ha huwa raqmu. Tayib, ajiu bibutin, nakuja taratibu. Kadhalika lahmu nai, nyama mbichi, nadhij, iliyoiva. Kadhalika mashuku tajmil, tumesema ni poda. Kadhalika falajabu alujab, tayari hapo. Sasa hapa mashuku tajmil itaingia poda na kila vitu ambavyo wakada watu wanatumia, mfano hasa wanawake katika kujipaka. Si kuna madude chungu nzima siku hizi, jumla itaingia hapa. Falajabu alujab, cha ajabu zaidi au cha kushangaza. Undhur ila hunaka, angalia huko, au undhuri ila hunaka, kama ni mwanamke, akiwa mwanamume undhur. Ahmar shafahi, tumesema rangi ya mdomo. Kadhalika marhaban biki, karibu. Lisinaati alkaak, kwa ajili ya kuandaa keki, au liidad alkaak, kwa ajili ya kuandaa keki, lilaidi, kwa ajili ya sikukuu. Kadhalika tabakhul kahrabai, tumesema kuka ile jiko ambalo la umeme. Sajada, msala ule wa kusalia. Kadhalika waqi' huna, weka saini hapa, min fadlik, tafadhali. Huna huwa khitamu darsina lihadha alyawm. Kwa hiyo hapo itakuwa ndio mwisho wa darasa yetu kwa leo hii.
Akhiran ashkurukunna ghayata shukri, mwisho na kushukuruni lihusni istimaikunna wa taawunikunna ma'i aljamil mundhu awali darsi ila akhirih. Natamanna lakunna wala wa kulla almustami'ina walmutabi'ina lihadhihi alqanati ainama kanu ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaan min kulli marad wa hifdhan min kulli su'i bani adama wal jan. Wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh wa ila al-liqa'i fi ad-dars al-muqbil wada'an ila al-liqa. Tari.